Takbir! Takbir!
Huku mtaala wa CBC ukiendelea kutiwa kwenye mizani ili kubaini kinachofaa na kisichofaa. Sasa viongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Mombasa wanaitaka serikali kuu na pia Wizara ya Elimu kuondoa mtaala huo, wakidokeza kwamba haufai.
Kwa niaba ya maratibu wetu wote hapa, sote tumekubaliana kuikataa CBC kwa sababu wataka kulazimisha jambo ambalo halikubaliki.
Viongozi hao pia wamesema mtaala huo wa CBC umekuwa mzigo na pia dhuluma kubwa kwa wazazi ambao hawajiwezi, kwani sio kila mtu anaweza kumudu gharama kuu ya bidhaa ambazo zitatumika kila siku na wanafunzi hao.
Hii nidhamu yenyewe ni ghali, inawabagua watu masikini. Zile pesa za hili jopo wasaidie wale watoto maskini wanaokwenda university.
Madai mengi yamejitokeza kuwa wanafunzi ambao wanatarajiwa kujiunga na sekondari ni wachanga sana kiakili na pia kiumri, na sio vizuri kutangamana na wale wengine wa mtaala wa hapo awali, kwani jambo hilo linaweza kuchangia utovu wa nidhamu.
Secondary zenyewe hamna, hata hizo zilizojengwa ni chache. Pia hata mtoto mdogo ambaye hawezi kujisaidia, hata hawezi kufua nguo zake, wa grade 6 ataenda wapi? Hawezi. Haya, ikienda kukitokea maafa kwenye maboarding huko, yule mtoto atafanya vipi? Day school hazitoshi.
Kilio hichi cha viongozi kinaja wakati ambao serikali ya Rais William Ruto imeunda jopo kazi ambalo limejukumiwa kutathmini kinachofaa kwenye mtaala huu wa CBC. Fredrick Wambua, Undugu TV.